Hola.
Ni mchezo mkali, mchezo wa kufuzu kombe la dunia nchini Katari 2022 ambapo ndipo litakapoenda kuchezwa huko nchi za Kiarabu. Sasa Taifa Stars iko uwanjani na sasa ni half time goli 1-1. Kwa hiyo mechi ni 1-1, na hizi ni kipindi cha kwanza ambacho kimeshaisha, nasubiri kipindi cha pili. Goli ambalo limefungwa na Simon Msuva dakika 36 ambapo waliweza kusawazisha. Huyu ni Simon Msuva kutoka pale akichezea ile timu ya kule nchini Morocco. Huyu ni mchezaji mahiri kabisa wa Taifa Stars. Sasa goli lao wao hawa limefungwa katika kipindi cha kwanza tu. Kwa hiyo mpaka sasa ni 1-1 na 1-1 ambapo goli lao limefungwa dakika 23 tu katika mchezo huo, limefungwa dakika 23 na Taifa Stars wamekuja kurudisha goli dakika 36 kupitia kwa Simon Msuva. Hizi ni timu ambazo kwa kweli Kongo ni timu moja nzuri sana, na hii ni timu kwa kweli ina wachezaji mahiri kabisa ambao wanacheza nje na wanacheza nje ligi ya Ufaransa, ligi ya Spain na ligi ya Uingereza. Sasa tunakwenda kuangalia kikosi cha Taifa Stars ambacho kimeanza mchezo huo. Kuna Aishi Manula ambaye ni golikipa, kuna Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Dickson Job, Erasto Nyoni, Mzamiru Yassin, Novatus Dismas, Faisal Salum, Simon Msuva ambaye ndo kafunga goli dakika 36, kuna Leliand Lusajo, kuna Nixon Kibabage. Hawa ndo wachezaji ambao wameanza katika mchezo huu wa leo kati ya Taifa Stars na Congo DRC. Naweza kurudia majina haya. Kikosi ambayo imeanza first 11 kuna Aishi Manula, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Dickson Job, Erasto Nyoni, Mzamiru Yassin, Novatus Dismas, Faisal Salum, Simon Msuva, Leliand Lusajo, Nixon Kibabage. Hao ndio wachezaji ambao wameweza kuanza katika kikosi hiki cha Taifa Stars ambao wameweza kucheza kipindi cha kwanza. Sasa wachezaji wa akiba ni kuna Metacha Mnata, kuna Libodi Maseke, kuna Israel Mwenda, Lusajo Mwaikenda, alafu pia kuna Bakari Mwamnyeto, kuna Mudathir Yahya, kuna Salum Abubakari, yupo pia Idi Selemani Nado, pia yupo Ayubu Lianga, Meshaki Abraham, Abduli Sulemani. Hicho ndo kikosi cha akiba ambacho kiko nje ya benchi kuangalia mchezo huo na kuweza kujifunza kuona nini kitakwenda kutokea na baadaye kupewa nafasi na mwalimu, basi moja kwa moja wanakwenda kucheza mchezo huo. Lakini kocha ni Kim Poulsen ambaye ndo kocha mkuu wa timu ya Taifa Stars. Na mechi hii inachezeka katika dimba la TP Mazembe Stadium Lubumbashi huko DRC Congo, ndo ambapo mechi inachezwa huko. Kwa hiyo ni swala la kuombea Taifa Stars tu iweze kushinda mchezo huu, kwa sababu tarehe 7 tena wanakutana na timu nyingine kuweza kucheza tena mchezo wa kufuzu kombe la dunia. Kwa hiyo tuna mechi mbili hapa. Kwa sasa ni kusubiria tuone nini kitatokea, lakini huu ni mchezo muhimu sana kwa Taifa Stars kuhakikisha kwamba anakwenda kupata matokeo ili kwenda kuhakikishia sasa pointi 3 na baadaye akicheza na timu nyingine kutoka nafikiri ni Madagascar kama sijakosea. Kwa hiyo maana yake wakishinda na huo tena mchezo ambao utachezeka katika dimba la Mkapa hapa, maana yake tayari watakuwa na pointi 6. Kwa hiyo itatuweka katika nafasi nzuri ya kwenda kufuzu kombe la dunia ambalo litachezeka pale nchini Katari. Lakini kwa sasa ni mchezo mzito sana. Kongo inafahamika sana, ina vipaji vingi, ina wachezaji wazuri kama kina Bolasie, wachezaji wazuri, wachezaji wanacheza Everton, wachezaji wanachezea Ufaransa huko ligi kubwa. Kwa hivyo ni mchezo ambao mgumu sana kwetu sisi, kwa sababu sisi hatuna wachezaji mahiri sana ambao wanachezea katika vilabu vingine ambavyo vinacheza ligi mbalimbali huko kama Uingereza, Spain na Ufaransa. Kwa hiyo ni swala la kuomba Mungu na kuhakikisha wachezaji wacheze kwa makini, Tuone nini kitatokea. Mchezo ni second half sasa unaendelea mpaka sasa, bado goli 1-1, na wote wako uwanjani wakaendelea kukipiga hapa katika dimba hili la TP Mazembe, TP Mazembe Stadium Lubumbashi, huko jiji la Lubumbashi. Kwa hiyo mpaka sasa mchezo ni 1-1. Goli ambalo limefungwa na Simon Msuva dakika 36 ambalo kusawazisha, ambalo goli lao pia limefungwa dakika 23. Kwa hiyo tusubiri kuona sasa nini kitajiri. Mpaka sasa mchezo ni 1-1. Mchezo ni 1-1 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo bado tunajaribu kucheki hapa kwamba nini kitatokea, lakini ni hivyo. Sasa nikukumbushe tu kwamba aliyefunga goli la TP Mazembe huwa anaitwa Mbokani. Alifunga dakika 23. Mbokani anajulikana sana. Huyu jamaa alishawahi kuchezea Swansea City kama unafahamu vizuri, ya pale nchini England wakati haijashuka daraja, na baadaye akatoka akaelekea zake Spain, baadaye nafikiri akaenda China huko. Kwa hiyo ni mchezaji mahiri sana huyu jamaa anaitwa Mbokani. Mchezaji anaitwa Mbokani huyo. Ni mchezaji mzuri sana namfahamu, na alikuwa amecheza ligi kuu ya Uingereza na alikuwa anafunga magoli kweli kweli. Huyu kama unafuatilia mpira pale Swansea kuna mtu alikuwa anaitwa Michu. Sasa Michu alivyokuja kuondoka pale Swansea, nafikiri masuala ya injury na nini, huyu Mbokani sasa ndo alishika nafasi ya Michu na kuanza kutupia magoli katika klabu ya Swansea City. Sasa huyu ndo katuumiza dakika 23, lakini baadaye Msuva tena akaweza kufunga goli dakika 36. Huyu ni Simon Msuva ambaye alishachezea Young Africa pia. Kwa hiyo anacheza pale nchini Morocco, klabu ya Raja Casablanca. Kwa hiyo mchezo kipindi cha pili sasa, lakini kuna matokeo mengine ya timu zingine ambazo zinaendelea. Kenya na Uganda ni half time sasa hivi. Kenya na Uganda ni half time. Ni hawajafungana mpaka sasa hivi Kenya na Uganda, kwa hiyo ni half time kule. Mchezo unachezekea pale Kenya mpaka sasa hivi ni half time, lakini Taifa Stars iko uwanjani na sasa inaendelea na goli ni 1-1. Tusubiri kuona nini kitajiri, lakini mchezo huo sasa hivi unaendelea na goli ni 1-1. Goli la Taifa Stars limefungwa na Simon Msuva na goli la Kongo limefungwa na Mbokani, mchezaji mahiri sana huyu jamaa. Amepotea tu kwa sababu alicheza ligi ya China huko, ligi ambayo haifuatiliwi sana, lakini alikuwa anacheza Swansea City. Alikuwa anafunga magoli sana huyu jamaa anaitwa Mbokani. Moja kati ya watu walikuwa wanafunga magoli kweli kweli pale Swansea City, lakini baadaye akaja akaondoka akaenda zake China huko na vile na nchi zingine kucheza mpira. Unajua China kule kuna mihela mingi sana, kwa hiyo nafikiri alienda kuchukua.